Kitu ya kwanza ni kusema poleni sana kwa familia zote. Hii sasa imekuwa tangu hiyo election ya 8th August, tumeona watu wengi sana wameuliwa. Tuko na baby Mora, tuko na Stephanie Mora, tuko na baby Pendo na sasa tuko na mtoto mwingine hapa. Na mimi kama mama hiyo imenipatia huzuni sana. Nataka kusema hii mambo ya kuchanga pesa na kusaidia Wakenya wenzetu ni kwa sababu tumeona hiyo sio mpango yao. Walitoka kuwa na haki yao ya kufanya demonstration, ha? Kusema sisi hatupendi hii kitu. Au wengine hata hawakuwa na demonstration, wako kwa nyumba yao. Kuna mama moja Kibera ana miaka 67, single mother, alikuwa kwa nyumba yake anakaa kwa kitanda yake. Tulimshindikiza wiki iliyopita, alipigwa bastola, bullet iliingia kwa nyumba yake ya Kibra na akakufa hapo. Sasa mimi nataka kusema kwanza poleni. Sisi NASA chini ya the Right Honorable Raila Amolo Odinga tuliamua tutasaidia mafamilies kwa sababu tuliona serikali haijali. Kama imewaua hata hawajasema pole, si ndio? Sasa sisi tumesema tutawasaidia na Right Honorable Raila Amolo Odinga ndio alitusaidia na tukaunganishwa wenyekiti wote wa NASA na marafiki za NASA na Wakenya ambao wameona pia huzuni, na tuko na komiti na ambao tuko hapa na wenzangu, kuna Honorable Simba Arati, Millie Odhiambo, Gladys Wanga na wengine ambao hawako hapa. Sote tumesema tufanye hii kazi na tusaidie mafamili, na tunasema pia sisi tuko na wakili shujaa. Tumehakikisha postmortem zote ambao walikuwa wanaandika vibaya zimefanywa vizuri, na tumerudia postmortems nyingi sana ili saa ile tunataka kutafuta haki yenyu tutapata hiyo haki. Na sasa mimi nataka kusema kila family tulinunua masanduku, tumepanga basi za kuwapeleka, tumelipa mortuary charges, na juu yake tukasema, unajua mkienda nyumbani mtakuwa na gharama zingine. Kila family tumesema itapewa shilingi 50,000. Na hiyo pesa mi ninaomba, kwa sababu tumeileta hapa leo, tunataka hizo families representatives ambao wako hapa, Pastor Lumumba anawajua, mkiitwa, tunataka labda Right Honorable Raila Amolo Odinga apatie families baada ya kuzungumza na nyinyi. Poleni sana na mweke Mungu mbele, na tunajua haki yenyu itakuja hivi karibuni. Asanteni.